Chochote
He was ready to do anything That was instructed by the Lord.
alichoambiwa na Mungu. Je, kwako wewe mpendwa,
If to you the love,
uko tayari?
Are you ready?
Mtumishi wa Mungu anakwambia support hata ujenzi wa kanisa.
The servant of God is saying support the construction of the church.
Unachungulia kwanza kuna shilingi ngapi?
You are looking upon your pockets, the money you have.
Unavyojua leo unaichambua unasema hii ni ngumu.
And the way you know the money, you say this is 1,000.
Hapa kuna 5,000.
Here we have 5,000.
Hii hapa ngumu ngumu ya 10,000.
And this add on in the 10,000.
Unasema leo kwa sababu nataka kwenda kula kisahani.
He said that today when I'm going to eat,
Kisahani 28,000 mpaka 17,000, 16,000 ngapi?
A good meal is about 17 to 18,000.
Unazihesabu mpendwa mfukoni, unajua kabisa hii ni 10,000,
You are counting the money, this is 10,000.
Sasa hii ni 10,000, hii ni 10,000, hii ni 10,000.
This is the 10,000.
Lakini kuna hii hapa 5,000 hii Unaichomoa ndio unamtolea Mungu.
5,000. You are taking out, then you give before the Lord.
Lakini 30,000 iliyobakia unasema hii itaenda kulia kisahani.
But that 30,000 you have, You say this I shall eat the good meal.
Alafu unaingia kwenye mambo unaambia Bwana,
Then you are going to the house saying, Lord,
nimefunga na nipatie mwanaume sahihi.
I have fasted, I need to give a correct man.
Atakupatia kweli mwanaume sahihi.
Will give you a correct man.
Utakutana na gubegube
You will encounter with them.
Linakuja mazima mazima,
It's coming with the
na likija likuchekei, Kila linachokwambia unathibitisha, unasema Yesu.
And when it comes to you, do not laugh. Whatever I say, you just say yes.
Mungu ameniletea ndio huyu.
The Lord is saying this one is the one.
My God.
Yes.
Kwa nini unahitaji, kwa nini utii unamleta Mungu karibu?
Why obedience attracts the Lord near.
Nimekuonyesha mfano wa Ibrahim.
I told you the example of Ibrahim.
Kuwa makini kuisikiliza sauti ya Mungu
Be careful to listen the voice of God
na kuziepuka sauti za wanadamu.
And to go against the voice of the humans.
Kuwa makini kuisikiliza sauti ya Mungu
Be careful to listen upon the voice of the Lord and to go against,
na kuepuka kuzisikiliza sauti za wanadamu.
To escape hearing the voice of
Kama ningekuwa nasikiliza sauti za wanadamu, hata hapa tu, huenda nisingekuwa.
If I would be listening the voice of people, even now we are, Maybe I could not be here.
Trust me.
Niamini.
Nimekutana na vitu vikubwa na vya hatari.
I've encountered mighty and dangerous things.
Nilikuwa nikuhadisia mabinti zangu jana kwa kitu ambacho kilitokea wiki iliyopita,
I was just telling the ushers.
Na mtafsiri wangu hapa alihisi kuchanganyikiwa.
Yes. Ndio Baba.
Shetani anakuja mzima mzima,
The devil is coming as a whole.
Anajionyesha yeye kama yeye.
He's manifesting him as him.
Yeye si mtume mtu wala malaika hata nielewe. Kuna wakati tunaambia Mungu hapana,
The other time you said the Lord no.
Kwenye hili jambo langu la ndoa,
Upon this thing of marriage, no.
La mwanaume sahihi na mwanamke sahihi.
It's